Yaani Kole, kiukweli kabisa, yani toka nianze kuwa na wewe ni mwanamke ambaye nina furaha, amani, pia unaonyesha upendo wa dhati. Kiukweli na enjoy sana.
Ni kweli ni haki yako kupewa upendo na nitakupenda, ila inatakiwa uwe makini sana na Kalega asije kajua michongo yetu. Sawa
Kwa hilo hata usijali.
kweli kipenzi?
Yaani wewe hujui tu ni jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Na natambua umuhimu wako, ndio maana niko hapa.
Kweli.
Nimeshindwa kurudi mjini kwa sababu yako ya mapenzi unayonipa.
Mume wangu, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hivi ninachokiona mbele yangu ni kweli au?
Te, we mwana wakosa haya wewe eh? Haya waweza kujiamini vipi wasimama na mke wa mtu hapa barabarani?
Hivyo Zubeda, huu ni aibu? Wewe si mke wa mtu wewe? Eh? Umechuna ngozi ya macho eh? Maanake umekosa hata chembe aibu kama hukupata kungwi.
Hivi mjomba, mimi nakukanya mara ngapi juu ya huyu mwanamke? Nishakukanya sana mjomba, hutaki kunielewa, si ndio? Watafuta balaa wewe, yule bwana atakuja kutia mjibisu, atakuja kukutia mijikonde. Maana atakuja kukutia ngumi wewe, wamjua vizuri yule.
Hivi shangazi na mjomba, hiyo tayari tulishazungumza, tulishaongea. Hivi kwa nini mnapenda kunifuatilia fuatilia nyie?
Hao wasema sisi tukufuatilia, si ndio? Hujui kama mimi ni mjombao. Si hujui kama mimi mjomba wako?
Mimi na Zubeda tunapendana sana, nishakwambia hilo mjomba.
Mimi naomba unisikize vizuri, sawa? Mimi nataka nikwambie kabisa. Wewe kuna unalolitafuta. Tafuta balaa bwana.
Usinitishe na hilo fimbo lako hilo.
Wewe wasemaje wewe? Wewe wasemaje? Waniambia nini sasa?
Utanifanya nini sasa?
Wewe waweza ngoja, wewe wanifanya nini?
Utanifanya nini?
Wewe waweza kunifanya nini mimi?
Hivi Zubeda,
Wewe kama hutaki nisikae pale nyumbani, si useme tu mimi nirudi mjini.
Wewe waweza nifanya nini? Wewe wanifanya nini? Utanifanya nini?
We vipi wewe? Nyumba chenyewe kibovu kibovu kile cha alafu unaibabaisha na nini?
unataka kuniharibia familia yangu Zubeda jamani. Kwani unakuwa uko hivyo? Hivi yule mume wako vile anavyokupiga, mimi najua nakuonea. Lakini yupo sahihi mwanaume wa watu, maskini ya Mungu.
Mke wangu huyu kuna jambo alitafuta, tuweza kwenda.
Nendeni zenu huko.
Waambiwa sisi la mkuu.
Wajinga wakubwa nyinyi. Mnanitisha tisha nini? Sijali, sijali. Hawa puuzi tu.
Yaani wewe kuhusu mkeo eti hadi sasa hivi kwamba akuheshimu anakuletea dharau, si unajua wewe yote umeyataka wewe Kalega. Angalia mwanangu, wewe si umeoa? Angalia jinsi mimi mke wangu. Tungi ile. Sasa mwanamke anakuheshimu vipi? Acha mambo yako. Wewe unatakiwa sasa hivi ubadilike mwanangu. Yaani wewe badilika. Change color mwanangu.
Sikiliza Msindo nikwambie. Unajua nyinyi ndio mnasababisha sasa hivi mila na desturi kijijini zinapotea. Wewe unaona sasa hivi hapa kijijini watoto kibao siku hizi hawaendi jando. Yote kwa sababu yenu nyinyi. Hivi kweli wote tukibadilika, nani ataendeleza hizi mila na desturi za hapa kijijini? Nani ataenda jandoni sasa hivi kuwa kungwi? Wewe unaweza kuwa kungwi kumfundisha mwali jandoni wewe?
Sasa mimi nataka nikuelekeze kitu ambacho ukijui mwanangu Kalega. Mkeo watu wanamuweka.
Nisemaje?
Muona bwana, badilisha mazingira yako Kalega, mazingira yako tofauti Kalega, mkeo anakukataa hata hivi mwanangu, wewe nini?
Hebu acha masiala bana.
Watu wanamkaa sasa hivi mkeo, watu wanamkaa.
Acha kunizingua bana wewe. Hayo sio maneno unajua kuniambia mimi, umesikia?
Baki. Sasa uamini kicha wangu. Sasa mimi nakupanga ndombolo. Kitu dhaifu mimi nakwambia kuna 45 mmoja mtani huwa anamkaa.
Hebu niambie ukweli ulionyoka. Mke wangu kweli wewe umemshuhudia watu kweli kijijini hapa ananichukulia mimi mke wangu?
Chafu yangu amini hivyo, mimi nakupanga amini hivyo. Kwamba ni mazingira ya mkeo watu wanamng'ata. Mimi nakuelekeza kicha wangu.
Wa, haina noma. Kama kweli kuna mtu anamkaa mke wangu mimi, wanamchukua kweli mke wangu. Kalega mimi. Wewe tutaonyeshana kichwa chake jicho langu.
Sasa
Nakwambia ukweli Msindo. Wewe usitaki kunichana, wewe utakuwa shahidi namba moja.
Sasa hapo unaweza kunishawishi mimi nikwambie kweli? Wewe samara haja da hauna na mimi siwezi kukwambia hilo swala. Ila mimi nataka nikuhabarishe tu kicha wangu. Fanya mambo yako yote unavyojua kufanya kwa visu mbele na kumtishia mtu kausha. Na mimi usinitaje ujue mwana.
Sasa unamkuta shemeji yako kweli katika mazingira hapo unaniambia mimi oh sijui namna gani sikwambii sijui. Sasa hizo pigo gani unaniletea?
Wewe tatizo zako friji alijagandisha hilo aligandishi.
Mimi nakwambia kweli Msindo, haki ya Mungu, mamangu nimfanye mke. Mamangu ni mlale mimi leo. Mimi nakuja kuua mtu hapa na mtanichukia kijiji kizima hiki. Ndio nini sasa?
Asa ukweli gani? Wakati kweli mimi nakwambia badilika mwanangu, wewe yani jinsi ulivyo umeona hivyo?
Na mkeo kukataa sawa tu, badilika kicha wangu.
Wewe nakwambia unaniona jamba kuni. Achana na mimi Msindo, si hutaki kuniambia wewe, si hutaki kuniambia wewe. Wewe si nakwambia niambie kwamba nani anatembea na mke wangu hapo unakataa kuniambia. Sasa mimi nitaenda kukifanya kitu hiko. Shahidi namba moja wewe. Nakuambia ukweli huo.
Au vipi?
Hey.
Wasema mwanangu mimi sio shahidi ujue kicha wangu. Wakalega hizo pigo ujue sizo hizo mwanetu.
Zubeda. Wewe Zubeda wewe. Zubeda.
Nini tena mume wangu?
Wewe kwenda wewe, mume wako nani hapa mpumbavu mkubwa wewe? Wewe umekula umekuwa ngubula sasa hivi wewe. Wewe unagubula gubula tu yani. Una taya mwanamke. Wewe Zubeda wewe. Nataka uniambie ukweli. Na usiponiambia ukweli nitachokufanyia utajuta kwenye maisha yako. Kuna mwanaume unatembea naye hapa eh?
Mwanaume mume wangu, toka lini mimi nikawa na mwanaume nje natembea naye?
Acha upumbavu wewe. Wewe usinifanye mimi mpumbavu, umesikia wewe? Mimi nimesikia habari zako zote hapa. Usikile yule mtoto nani Msindo kanidanganya, hajanidanganya, kaniambia ukweli. Wewe kuna mwanaume unatembea naye.
Mume wangu mimi sina mwanaume, wewe mwenyewe unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Wewe mwanaume mimi namtolea wapi?
Zubeda utanipeleka jela wewe.
Kweli mume wangu mimi sina mwanaume.
Yaani wewe Zubeda kweli unakuja kunifanyia vitendo vya kichafu kama hivi?
Nakupenda mume wangu.
Wewe mpuzi umekuwa ngubula wewe, unagubula gubula tu. Yaani una sogea sogea sogea. Wewe utanipeleka jela Zubeda.
Mume wangu kweli kweli tena mimi sina mwanaume.
Zubeda nakuua. Utanipeleka Zubeda, nitakuua Zubeda. Zubeda nakuua mimi. Kweli, naambia kweli.
Unaniumiza mume wangu, haki ya Mungu. Mungu kabisa mimi sina mwanaume yoyote mume wangu.
Sema kweli.
Zubeda, kuna nini?
Wewe mfupi. Mfupi. Namtaka mke wangu. Wewe si ulikuwa unamwona yule mwanamke maana yule? Kijiji chote hiki ananitia aibu. Yule ni ngubula. Na nishakwambia kabisa. Leo hii umeona anachonifanyia?
Kwanza unanichosha mwanangu. Yaani hapa nilipo nimetoka shambani nimechoka. Hapa nimepumzika nimelala. Wewe umekuja. Yaani mwanangu huna siku unakuja ukasema leo umekuja baba tukae tuongee. Hatuna kujadili sisi. Hatuna kuongea chochote. Ukija nikitoka hili nimekuja hili. Nikitoka hili nimekuja hili. Mkeo hayupo hapa wala hakufika kabisa.
Wewe umemficha mke wangu mundani na yote hayo unasababisha wewe. Mama nakwambia. Na nakwambia ukweli. Mke wangu nikimkuta, nitachokifanya utajuta kwenye maisha yako. Haki ya Mungu nakwambia, haki ya baba. Umeona anachonifanyia? Nilishakwambia wewe mwanamke ni kubula. Tena ni mshenzi anazalisha kijiji kizima hiki. Alafu wewe unamtetea kwamba mwanamke mzuri, mshenzi yule mwanaharamu. Kuna mwanaume anatembea naye hapa kijiji. Na nakwambia nikimjua mwanaume ambaye anatembea naye, haki ya Mungu nakwambia, jicho lake kichwa changu.
Kwa ninavyomjua mimi hawezi kufanya. Na siku zote mwanangu, akili za kuambiwa changanya na za kwako, chunguza kwanza ujue hili jambo linaloambiwa ni kweli au la. Lakini ukikurupuka tu utapata matatizo.
Eh?
Hajafika hapa, sijamuona, hayupo. Na kama uamini, pita baba ndani uangalie kila chumba, wewe si mgeni na humu ndani.
Wewe acha ujinga huo.
Yaani kila siku nikitoka hili nikitoka hili.
Nasemaje? Nasemaje? Mke wangu si hayupo hapa? Na wewe ndio umesababisha yote haya. Na wewe ndio ulikuwa unamtetea. Haki ya Mungu nakwambia mama, mtachomfanyia yule utakwenda jela wewe.
Huyo mjinga nani aliyekudanganya kuwa kuua uwe wewe jela niende mimi? Yaani ukae ukijua ukienda ukifanya mandingo yako huko utakwenda jela, na ukifika huko jela utaenda kutana na mitihani, ukirudi hapa utakuwa una adabu vizuri.
Hawezi kunidanganya mimi Msindo. Msindo mimi namjua na jandoni nimemweka mimi. Mimi ndo kungwi wake. Ananiambia kila kitu kinachotokea hapa kuhusu mke wangu. Na wewe ndio umesababisha yote haya yanatokea haya. Mimi sikutaka mwanamke, wewe ndio umeoza, wewe ndio umefanya kila kitu. Na nakwambia kabisa mama, ili utakuja kulijutia. Mimi naondoka. Lakini mna mkumbi nakwambia utakuja kujuta siku moja. Na kuahidi hii itakuwa.
Mlamkumbi mimi sijui nimezaliwa siku gani. Mungu naomba unisamehe, maana nakulaumu Mungu wangu. Umenipa mtoto lakini mtoto huyu Mungu wangu mimi sielewi hata nafanya. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie katika hili. Nimekuwa kila siku wa mitihani. Mtoto umenipa mmoja Mungu wangu, sitaki kukulaumu. Sikia sauti yangu. Sikia sauti yangu Mungu wangu.
Nilijua yote yatatokea haya. Huwa atajua kama mimi na wewe tuna mahusiano, nilijua.
Amejua ndio, lakini hajajua ni nani.
Hajajua kama ni mie. Nani sasa kawezaje kujua sasa?
Ameambiwa na rafiki yake anaitwa Msindo,
Msindo.
lakini hajamwambia ni nani ninayetembea naye.
Oh. Kwa hiyo hajajua kama ni mie.
Ndio. Lakini mimi naogopa Kole. Akija kujua Kalega.
Labda usubiri kwanza niende mjini, afu zeni nikirudi tutakuja kuondoka wote.
Mimi ninachoomba tu tuondoke wote. Mimi sitaweza kukaa hapa peke yangu. Atakuja kuniua yule mimi.
Okay. Tutaondoka wote, sawa? Uko tayari? Basi sawa. Hata mimi nakupenda sana. Tena sana. Ila sitaki kuwa
Nitamkomesha. Haki ya Mungu nakwambia, nitamkomesha. Usitoke hapa, nisubiri hapa hapa, usitoke. Umeelewa? Wewe Kole, mtu akunichukulia mke wangu mimi wewe? Eh? Rafiki mnafiki, rafiki niliokuwa na kuamini, leo unanichukulia mke wangu mimi unamtorosha. Ha!
mimi sio mnafiki Kalega. Kalega huyu Zubeda umpendi Zubeda. Zubeda kila siku unampiga unamnyanyasa. Anashindwa kula vizuri Zubeda.
Kelele wewe! Mbuzi mkubwa, unajua nimemtoa wapi huyo? Unajua nimemtoa wapi huyo mwanamke? Au unaona vinang'aa tu, unaviona vinameremeta, unajua?
Najua kila kitu, mama yako kaniambia kila kitu kuhusu wewe.
Mamangu nikakwambia mchukue mtoroshe eh? Nilijua tu. Nilijua kuna namna wewe na mama yangu. Na leo mimi nakwambia ukweli, Kole, kichwa changu jicho lako. Na kutoa macho wewe mama yangu mzazi.
Huwezi kunifanya kitu chochote Kalega.
Unasemaje wewe? Aje Kole.